Yes, mambo vipi? Uongozi wa Simba kiukweli sisi tuwachambua chambua mipira tumewabeba sana. Tumewasifia kwenye nyakati ambazo hamkutakiwa kuwasifia. Lakini tulikuwa tunawasifia lengo nyinyi mubaki kwenye kuiongoza timu msio na pressure huku ya washabiki. Lakini na kuendea sasa sisi tunawachoka. Nimesikia kwamba Simba mmeunda kamati ya usajili. Yaani Simba mmeunda kamati ya usajili. Hivi unajua kuna kitu kingine cha ajabu sana. Yaani kamati inaweza kawa na watu 50. Yaani mchezaji mmoja asajiliwe na watu 50. Kwa sababu mchezaji akionekana analetwa kwenye kamati, kamati wanamjadili, wakimjadili ndio watatoa majibu. Kwa kila tunasema kwenye kamati labda ya watu 50, kila mtu ana maono yake. Nadhani hapo tunaelewana. Kwenye kamati kila mtu ana maono yake. Inawezekana akaletwa mtu, akaletwa mchezaji akawa mzuri, lakini kuna watu wana maono tofauti, akasema sio mchezaji mzuri, ukaacha mchezaji mzuri na ukachukua mbaya. Inakoendea Simba, hii timu itashuka daraja. Mimi nawaambia, kwa sababu haiwezekani. Sijawahi kuona duniani, sijawahi kuona. Leo Chelsea wangekuwa na kamati wasingesajili wachezaji kama vile, kwa sababu kamati inachukua process. Mchezaji wa kumsajili dakika moja unamsajili mwezi mzima, kwa sababu watu inabidi mumkague. Simba msipobadilika mtapotea sana. Nawaambia mtapotea. Na nyinyi hamwezi kushindana na Yanga kwa sasa. Yaani hamwezi kwa mambo yenu mnaoendesha hayo. Hamwezi kushindana na Yanga.